Wale wenzake siku moja wakaamka, nani Yusufu, sole ni Yusufu.
Yeah. Mm.
Yusufu akaona wale wenzake wana nini? Wana huzuni. Akamwambia, mbona mna huzuni sana?
Okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa kitu kikubwa ambacho Yusufu aliona kwao, kwa wale, kumbuka wote walikuwa gerezani, sijui unanielewa, wote walikuwa katika kifungo, lakini mwenzao Yusufu anaweza kuona wenzake wana huzuni, wakati ni sehemu ile ya gerezani ni sehemu ya huzuni, lakini yeye ana uwezo wa kuona wengine wana huzuni.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nimekuwa na mimi nikimaster, kitu kimoja ambacho kimekuwa kikini inspire zaidi ni kwamba ni kuwa na maono.
Yeah.
Unajua tofauti ya mtu mwenye maono na mtu asiyekuwa na maono. Mtu mwenye maono anaweza kuwa na furaha hata kama yuko kwenye nyakati ngumu.
Yeah.
Lakini mtu asiyekuwa na maono hana tumaini ya wakati ujao. Si unaelewa?
Yeah. Nakupata.
Maisha yake mara nyingi yanachosha. Ndo kama hawa wanyweshaji wa mfalme walikuwa wanachanganyikiwa na kile wanachokiona kwa sababu walikuwa hawana maono.
Okay. Okay. Okay.
Lakini Yusufu mtu mwenye maono hakufia juu ya hilo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilifanya hivi vitu kwa sababu moja, nilimwamini Mungu katika maono aliyonipatia.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo sikuona mazingira, mimi niliona yale maono ya Mungu aliyonipatia.
Okay.
Kwa hiyo wakati wote nimekuwa nikifanya kwa sababu ninaonaga mbele. Mungu ananisaidia kuona mbele.
Okay. Asante sana msikilizaji wetu ambaye unaendelea pia kutufuatilia kupitia hapa hapa Faith Victory Radio ya jijini Dar es Salaam. Kipindi hewani ni Kukwe. Ya leo tuko na mgeni wetu hapa, kwa yeye ambaye ni ndo unafungulia redio yako. Huyu ni Ezra Sichone na anatueleza jinsi ambavyo yeye alifanyika kuwa kukwe au ni jinsi gani vile ambavyo harakati zake zile sasa za kuanzisha NGO kama alivyosema hapo ziliweza kufanikiwa na nini. Leo tuko naye hapa, lakini ningependa kuuliza.